Mazoezi. Haukumwaga jasho kwa ajili ya kufukuzwa pengine na waizi, mbio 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 mbio, ukamwaga jasho. Umemwaga jasho katika madhabahu. Haukumwaga jasho katika kupigana ngumi ama mereka, lakini umemwaga jasho katika madhabahu. Nikamwambia hiyo iende bure. Sasa ni mtumishi wa Mungu, sasa anaongoza kanisa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hivyo ndivyo saa zingine kuna mambo mengine yanatendeka tu, wewe utaona unacheza unacheza unarukia Mungu, utaona na iva mpaka jasho linamwagika. Wewe ukiuchukulia ukawaida, ile neema itakupita na mwingine ataipata ile neema, lakini ukichukulia katika seriousness, basi ile neema itakufunika na kuna a higher level lazima utaenda. Bwana asifiwe sifa. Ndipo sasa namwambia mpiga picha yetu hapa Alan, hiyo jasho si ya kawaida, si bure, na lazima kuna baraka atazidi kuziona, kuna baraka atazidi kuziona. Bwana asifiwe sifa. Nimesema ninatamani tukarudi katika njia za Mungu, tukarudi katika usawa wa Mungu. Ndiposa nikakuuliza, muulize mwenzako, je, anamjua Yesu Kristo? Amekujibu nini? Je, unamjua Yesu Kristo? Ni kwa sababu gani ninasema jambo hili asubuhi ya leo? Ni kwa sababu nimekuwa nikitafakari, nikasema kwamba ndiyo tunaweza fika Jumapili kanisani, tunaweza omba mpaka tukatoa machozi, tunaweza kuwa tunafunga, lakini ndani ya mioyo yetu hakuna Yesu. Naye akawaambia Mafarisayo, nyinyi mnaniabudu kwa midomo yenu, bali sio kwa mioyo yenu. So kumbe kuna wakati ambao tunaweza kufungua vinywa vyetu kumtukuza Bwana, lakini kumbe haitoki ndani ya moyo wangu. Kumbe jambo hili ni hatari. Kumbe kumwabudu Bwana katika kinywa ni hatari kwako, ni hatari kwako. Bwana asifiwe sifa. Ndiposa ninatamani ya kwamba neno la Mungu likatusaidia, maana pasipo neno la Mungu hatuwezi saidika katika dunia hii. Neno la Mungu peke yake ndilo ambalo linatuweka ama kutupeleka katika njia ambazo ni za utukufu wa Mungu, na hiyo ndiyo njia ambayo ni ya salama kwako na kwangu. Ndiposa nikatamani ya kwamba je, tukaelewe Yesu Kristo anapenda mambo gani? Ndiyo, pengine ushawahi kuambiwa, ushawahi kujua, lakini kwa sababu gani ninatamani tukasikize? Ni kwa sababu kesho yako anayeijua ni Mungu. Kesho yako anayeifahamu vizuri ni Mungu. Leo ndiyo upo, leo ndiyo uko mbele ya madhabahu, leo ndiyo unaingia kanisani, lakini je, kesho utakuwa wapi? Ninanena jambo hili kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana Yesu yeye ni Bwana wa upendo, anatupenda sote, anatujali sote, anatuhitaji sote, hataki hata mmoja angamie, hataki hata mmoja apotee, hataki hata mmoja afungiwe nje. Ndiposa akatuelekeza njia zake. Ni kitu gani ambacho natamani kuongelea siku ya leo? Ninatamani kuongelea njia za Mungu, maana njia Za Mungu peke yake ndiyo usalama katika maisha yako. Ndiyo tunaweza kutamani baraka katika ulimwengu huu, baraka ambazo zinapotuzingira tunayo amani katika mioyo yetu, lakini kama hatuna Yesu ndani yetu, yaani hatuna utukufu wa Mungu ndani yetu, yaani hatuna amani ya Bwana ndani yetu, hatuna neno la Mungu ndani yetu, basi baraka ambazo tuko nazo ni bure. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiangalia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3, kuna mahali imeandikwa Ufunuo wa Yohana 3 Ufunuo wa Yohana 3 ukisoma mstari wa 15 inasema, nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi ama moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, itakutapika utoke katika kinywa changu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani neno hili linaashiria mtu kuwa na uwazi. Neno hili linaashiria mtu kuwa kwa mwangaza. Maana anasema kwamba kwa sababu hu baridi wala hu moto, wewe uvuguvugu, yaani hueleweki. Basi kuna wakati ambao utafika, na huo wakati ukifika, yeye atakutapika katika kinywa chake. Yaani kwa sasa ako na wewe, lakini bado haujafanya maamuzi. So kuna wakati ambao yeye mwenyewe amekupatia ili ya kwamba ufanye maamuzi, utoke kwa uvuguvugu, ujulikane wewe uko katika njia gani. Yaani kitu ambacho Yesu Kristo anahitaji ni ya kwamba ujulikane, usivae. Kuna nyimbo nasema ngozi ya kondoo, usivae ngozi ya kondoo na kumbe ndani wewe ni mbwa mwitu. Utadanganya macho ya wanadamu, utadanganya ndugu zako, utadanganya marafiki zako, utadanganya wazazi wako, lakini kumbe kuna yule ambaye yeye huona sirini, hadanganyiki. Yeye hautamdanganya, maana pembe zote za ulimwengu yupo, juu na chini yupo, kuzimu anapatikana kwa nguvu zake, hautaweza kumdanganya. Ndiposa tunatamani ya kwamba katika kanisa la leo tujue ya kwamba Yesu Kristo anatupenda sana. Ndiposa kuna makosa unayafanya kila wakati, lakini unapolala unajipata umeamka tu, unajipata tu uhai bado uko ndani yako, lakini ipo siku ambayo uhai hautakuwa tena ndani yako. Na yeye mwenyewe amesema wale ambao watakufa katika dhambi basi wamepotea, hawatakuwa na nafasi tena ya kutubu, hawatakuwa na nafasi tena hata wakimwita Bwana Bwana, hata wafungulia malango ya mbinguni. Bwana asifiwe sifa. Neno la Bwana linanena nasi, neno la Bwana linanena nasi kama kanisa. Je, siku ya leo kama watu wa Mungu tuko mahali gani? Mahali ambapo tumesimama.
Ni wapi? Je, tumesimama katika ufisadi? Je, tumesimama katika uongo? Je, tumesimama katika usherati? Je, tumesimama katika uzinzi? Ni wapi ambapo tumesimama?
Ni wapi tumesimama?
Halafu tunapotoka mahala pale, watu wanapotuona tunasema ya kwamba tuko katika utakatifu.
Yesu akawaambia wanafunzi wake alipowatuma ya kwamba enendeni na mnapoenenda hubirini mkisema ufalme wa Mungu unakaribia.
Je, ufalme wa Mungu ni kitu gani? Ufalme wa Mungu ni mamlaka ya mbinguni kudhihirishwa kwa ulimwengu. Wakati mamlaka ya mbinguni yanadhihirishwa katika ulimwengu, hakutakuwa na utawala wa mwanadamu katika ulimwengu tena.
Maana ni mamlaka ya Mungu yameshuka sasa. Je, mahali ambapo umesimama ni mahali gani? Bwana Yesu apewe sifa. Wewe kama mama, wewe kama mzee, wewe kama kijana, wewe kama uliyeolewa, wewe ambaye unatafuta mchumba, mahali ambapo umesimama ni mahali gani?
Je, umesimama kwa uongo? Je, umesimama kwa ufisadi? Je, umesimama kwa ulevi? Je, umesimama kwa tamaa za ulimwengu, kwa tamaa za mali?
Ni wapi ambapo umesimama?
Maana Bwana anasema ya kwamba kuna wakati utafika na atakutapika.
Bwana Yesu apewe sifa. Nami ninatamani ya kwamba tuzidi kunyenyekea mbele za Bwana. Mahali ambapo umesimama wewe mwenyewe unajijua. Maana sikudanganya, umaarufu na ubabe wako utauacha hapa duniani.
Kiburi chako
utakiwacha hapa duniani.
Kujiinua na kujiona unafaa kuliko wengine
utakiwacha hapa duniani.
Kwa Mungu hajui kiburi, hajui umaarufu, hajui kujiinua.
Ndiposa akasema watakaojishusha hao watainuliwa,
watakaonyenyekea watakwezwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Je, uvuguvugu, uvuguvugu,
wewe mwenyewe ndio unaweza kujijibu. Wewe ni vuguvugu kwa nyumba yako, wewe ni vuguvugu kwa majirani, wewe ni vuguvugu kwa biashara yako, wewe ni vuguvugu. Haujaeleweka kama umeokoka, haujaeleweka kama wewe ni mtumishi katika madhabahu. Uko upande gani?
Umesimama wapi? Mungu anahitaji kuokoa nafsi yako. Mungu anahitaji kuokoa nafsi yako. Mungu anahitaji kutetea nafsi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anahitaji kuokoa nafsi yako. Sikiza katika Mathayo 26 47 kuanzia 47 inasema, basi alipokuwa katika kusema, tazama, Yuda mmoja wa wale thenashara akaja, na pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu. 48 Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu huyo ndiye mkamateni. 49 Mara akamwendea Yesu akasema, salamu Rabii, akambusu. 50 Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilolijia. Wakaenda wakanyoosha mikono yao wakamkamata Yesu. 51 Na tazama, mmoja wao waliokuwa pamoja na Yesu akanyoosha mkono wake Akaufuta upanga wake ama akauvuta upanga wake mmoja aliyekuwa na Yesu. Kwa kitabu chengine nasema ni Petero aliyekuwa karibu na Yesu, akaufuta upanga wake, yani akautoa upanga wake, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio. Nataka tutazame neema ya Yesu Kristo. 52 akasema, ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga. Wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga. Bwana Yesu apewe sifa. Ni jambo gani ambalo ninatamani kuligusia asubuhi ya leo? Ni ya kwamba tufuate utimilifu wa Mungu. Tufuate utimilifu wa Mungu. Yeye mwenyewe amesema kama uvuguvugu atakutapika. Tazama mahala hapa, kundi limekuja limkamate, na alijua ya kwamba anapokamatwa ndiyo mwanzo wake wa mateso yanaanza. Na mmoja wa wanafunzi wake anajitoa muhanga ili ya kwamba kumtetea, na anapotoa kisu chake na kuondoa sikio la yule ambaye ama mmoja wa wale ambao walikuja kumkamata Kristo, yeye aliyekuja kukamatwa anamwambia anayemtetea ya kwamba urudishe upanga wako mahali pake, uregeshe mahali, maana atakaye tembea, atakaye ishi, atakaye keti kwa upanga, basi haitampasa kuketi ama kudhuriwa na upanga huo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yani, if you live by the sword, you will die by the sword. Unapoishi kwa upanga utakufa kwa upanga.
Yeye ambaye amekuja kufanyiwa maovu anajaribu kutetewa, lakini anamwambia mtumishi wake, regesha mara moja, maana jinsi umefanya hivyo, basi hata wewe
yatakupata kama hayo hayo.
Na cha kushangaza ni ya kwamba aliyekuja kumkamata alipokatwa sikio, yeye Masihi wa Bwana, yeye Yesu Kristo akamwekelea mkono na akamwombea na sikio likarudi. Yaani natamani nikwambie ya kwamba never pay evil by evil. Usilipishe mabaya kwa mabaya. Hiyo siyo karakta ya Mungu, hiyo siyo karakta ya Yesu Kristo. Ndiposa amesema kwamba na ujulikane wewe upande gani. Ni kwa sababu yeye anatamani tutembee katika ukamilifu wake, maana hatajua wala hatataka kujua ulijitoa mara ngapi kwa madhabahu, hatataka kujua ulifunga mara ngapi, hatataka kujua ulitoa dhabihu mara ngapi. Lakini wakati moyo wako umejawa na kutu ya ulimwengu,
moto unakungojea, moto unakungojea. Hata mimi mwenyewe sitatamani moto huo. Ndiposa kila siku natamani tu Mungu anijulishe makosa yangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya.
Wale saa zingine wanadamu tunaishi kana kwamba hatuelewi. Kuna babu yako aliaga, kuna shangazi yako aliaga, kuna jirani yako aliaga. Unamuona akizikwa, anapoingia mchangani anakuwa chakula cha magugu, hata kumbuka tena.
Je, anaenda wapi? Je, roho yake inaenda wapi?
Mbona watu wazaliwe na waondoke? Biblia inasema naye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akatuumba sisi wanadamu kwa mfano wake.
Na kama tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, mbona tunaondoka? Tunaenda wapi?
Tumekuja katika dunia ndio, na tuliumbwa na kwa mfano wa Mungu ndio. Je, tukiondoka tunaenda wapi?
The prodigal son alipopotea kwa miaka, Baada ya yote alirudi mahali alizaliwa. Alirudi kwa yule aliyemzaa.
Je, wewe si pia kuna wakati utarudi kwa yule aliyekuumba?
Haleluya. Si kuna wakati utarudi kwa yule aliyekuumba? Haleluya. Si kuna wakati utarudi kwa yule aliyekuumba? Ama ni nani atakayeishi milele mahala hapa? Si kuna wakati unaandaliwa utarudi? Maana kama the prodigal son, mwana mpotevu, alipotea kote, lakini baadaye akarudi.
Alirudi
kwa baba aliyemzaa.
Na wewe
Biblia inasema kwamba Mungu alikuumba kwa mfano wake. So kama alikuumba kwa mfano wake, si lazima utarudi kwake?
Je, usiporekebisha njia zako, je, utarudi kwake? Atakupokea?
Hayo ni maswali ambayo lazima ujiulize. Hayo ni maswali ambayo lazima ujiulize. Je, wakati wako wa kurudi ukifika, je, lango la baba yako litakuwa wazi kukupokea? Ama lango la baba yako litakuwa limefungwa? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yesu akamwambia Petero maneno yale. Ni kwa sababu gani?
Ni kwa sababu alitaka kumfunza Petero ya kwamba kwa Mungu kuna ukamilifu, kwa Mungu kuna utimilifu, na ni lazima tuenende kwa hayo.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima tuenende kwa hayo. Nikiendelea katika hicho kitabu cha Mathayo, ukisoma kitabu cha Mathayo 5:38, inasema kwamba mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino. 39, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu.
Kwa nini
Yesu anawafunza jicho kwa jicho, jino kwa jino? Ni amri Musa aliyoitoa, ni amri iliyotoka kwa Torati.
Lakini Yesu anatazama amri ile, ndiyo
imetoka kwa mtumishi wa Mungu,
lakini Yesu ameleta ukamilifu, maana anajua alikotoka, anajua mamlaka ya mbinguni yalivyo, anajua Mungu alivyo, anatamani kuihudumia mioyo ya wanadamu
isiwe katika machungu.
Maana unapokaa katika machungu, Mungu hataingia ndani yako na kukufunza njia zake. Akawaambia wanafunzi wake, akawaambia Mafarisayo, akawaambia waandishi ya kwamba imeandikwa,
na si ati kuwa haikuandikwa
katika Torati. Musa ndiyo aliyenena jambo hilo, ya kwamba jicho kwa jicho, jino kwa jino, yaani lipisha kisasi. Lakini Yesu anawaambia ndiyo imeandikwa, lakini mimi niliye Masihi wa Bwana nawaambia
msishindane na watu waovu.
Maana unapolipiza kisasi unakuwa miongoni mwa wale waovu.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Je, muovu ni mtu gani? Je, muovu ni mtu gani? Unaelewa aje kusema muovu? Haleluya. Biblia inasema kwamba msishindane na watu waovu. Msishindane na watu waovu. Je, muovu ni nani? Unaelewa nini ukisikia muovu? Bwana Yesu apewe sifa. Muovu ni nani? Maana Biblia inasema usishindane na mtu muovu. Pengine kuna watu unashindana nao na ni waovu na haujajua muovu ni nani. Muovu ni nani? Bwana Yesu apewe sifa. Hatujui muovu ni nani? Hatujui muovu ni nani? Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba usishindane na mtu muovu. Mtu muovu ni mtu ambaye hayuko katika ukamilifu wa Mungu. Mtu ambaye amejawa na kiburi, mtu ambaye amejawa na majivuno,
Mtu ambaye hapendi wala hataki kurekebishika, mtu ambaye akikanywa jambo ameona ameonewa, mtu ambaye anatolewa leo katika uovu na anarudi kwa uovu ule ule, hata sekunde haitaishi. Mtu ambaye akikanywa kitu leo, njia hii ni mbaya, baada ya sekunde moja amerudi katika hiyo njia. Na Biblia inasema mtu kama huyu akikupiga ubavu huu, mgeuzie na ubavu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Akikupiga ubavu huu, mgeuzie na ubavu mwingine. Haleluya. Yaani yule mtu akikufanya mambo ya uchungu sana, kwa ishara ya kumgeuzia ubavu mwingine, yaani usithubutu kufanya kama alivyokufanyia.
Amekupiga huku, ndiyo umesikia uchungu, ndiyo umeumia, mgeuzie na kwingine, naye akutandike. Yaani kwa ishara hiyo inamaanisha ya kwamba kama jinsi amekufanyia wewe, hata kama kuna machungu gani umeyahisi ndani ya moyo, usiruhusu
kumtendea alivyokufanyia.
Je, inawezekana leo? Je, inawezekana leo? Ndiposa Bwana anatukumbusha ya kwamba kama utakuwapo vuguvugu atakutapika. Kama utakuwapo vuguvugu atakutapika. Je, kuna mtu kama huyo ambaye anaweza kujiepusha na kushindana na waovu? Ama wewe ni mteule, unapofanyiwa uovu unalipisha? Kuna wengine wanalipisha mpaka kanisani. Mwenzako amekukanyaga, wewe pia unamkanyaga tena triple, unamkanyaga zaidi alivyokukanyaga. Je, tunaenda wapi kama kanisa? Tunakimbilia wapi? Je, mahali ulipokanyaga ni wapi? Mahali ulipokanyaga ni wapi?
Natamani moyo wako upone, moyo wako mjue Mungu, moyo wako mtamani Mungu, moyo wako upende Mungu, ndiposa utoke kwa uongo huo, utoke kwa kiburi hicho, utoke kwa udanganyifu, utoke.
Nitamani moyo wako mjue Mungu. Je, mahali ulipo unamjua Mungu? Mahali ulipo unamjua Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Nikimaliza. Yaani hiki kifungu chote yote inaashiria hivyo hivyo. Ni mfano mrefu ambao Yesu Kristo alitoa mwenyewe. Lakini mimi nawaambia msishindane na mtu muovu, lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili. Verse 40, na mtu atakaye kukushtaki na kuitoa kanzu yako mwachie na joho pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye mbili. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Verse 42. Nikimalizia. Yaani mafumbo yote hayo ni kwa ajili ya kwamba don't pay evil with evil. Na misingi hiyo inaanza katika madhabahu. Wakati umepokea Kristo ni lazima ujue vipengele hivi. Maana this is the character of God. Hallelujah. This is the character of God. Lazima uenende katika njia hizi. Na nimesema kwamba kuna wengine hata ndani ya kanisa wanalipishana kisasi, wananyoshiana vidole. Je, tunaabudu nani? Je, tunaabudu waovu? Maana unapolipisha kisasi mwenzako ni muovu, unapolipisha kisasi kwa mwenzako hata wewe kuwa muovu. Je, waovu wanashikana kumwabudu Mungu? Waovu wanashikana kumtumikia Mungu? Mtaani unalipishana kisasi na jirani yako ambaye amekutenda maovu. Je, itajulikanaje ndani yako ya kwamba aliye hai anaishi ndani yako? Je, ni wapi umekanyaga? Ni wapi unaelekea? Wakati parapanda italia, je, utakuwa wapi? Maana nimesema kwamba haujui siku wala saa.
Nimesema kwamba wapo mababu zako wametangulia mchangani tayari. Je, wewe wakati wako kufika mbingu zitakuwa wazi? Kuna kisanga ambacho nilipokuwa kwa Nabii Merika Gendo, maana hii ndio kanisa nilianza kushiriki sehemu za Mshomoroni. Kuna mama ambaye alishuhudia akasema kwamba aliona mbingu ikimkataa wakati alikuwa anakufa, na bwanake alikuwa rafiki yake, na hayo aliyashuhudia baada ya Mungu kumpatia nafasi nyingine. Nadhani pia nishaisema mahali hapo. Wakati mtumishi anapeleka na gari Makadara, wakakuwa wanavuka bridge ya Nyali. Walipoanza kuivuka tu katikati wamefika tayari. Mama akakuwa ana gasp hewa na mdomo sasa pua haifanyi kazi. Mdomo ukabaki hivi. Hauwezi kufunga, anataka hewa ndani, maana anaenda. Wakati imebaki hivi tayari spirit yake anasema alijiona mwili wake uko ndani ya gari, anajiona anapaa. Akiangalia juu anaona mbingu zinafunguka na kufunga, zinafunguka na kufunga, zinafunguka na kufunga. Hazikubali. Wakati walipopita bridge, anasema mtumishi aliomba akimwambia Mungu msaidie. Wakati alipomaliza tu bridge, spirit yake ikarudi. Alipofika hospitali, alipopata fahamu, kitu cha kwanza alimwambia bwanake, lete simu yangu, lipa deni la huyu, lipa deni la huyu, lipa deni la huyu. Sijui ni kitu gani ambacho alikiona, lakini alimwambia lipa deni la huyu, lipa deni la huyu, lipa deni la mshwari, lipa deni la, wakati ulikuwa unafuliza ni mshwari, lipa deni la mshwari, lipa kila deni. Sijui ni kitu gani alikutana nacho. Bwana Yesu apewe sifa. So wakati ambao utakufikia utakuwa wapi? Haleluya. Yote haya ninatamani tu tukaelewe the character of God. Amesema 42 nikimaliza. Amesema 42 ya kwamba akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Akuombaye, wangapi tumeombwa? Wangapi tumeombwa? Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi tumeombwa na tumekataa kupeana? Wangapi tumeombwa na tumekataa kupeana? Wangapi wanatuomba na tunawapa kisogo? Na tuko nayo. Tuko nayo. Lakini tunawapa kisogo. Wangapi? Biblia inasema kwamba akuombaye mpe na wala usimpe kisogo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani? Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu gani? Haleluya. 43. Umesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako. Hiyo iliandikwa. Imenenwa. Umpende jirani yako na umchukie adui yako. Yesu anasema, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Yaani hii yote ni misingi ambayo Yesu Kristo anataka uwe nayo kama kanisa. Kwa sababu gani? Anakutayarisha wewe ili ya kwamba usikose mbingu. Imenenwa, mchukie, mchukie na umpende. Lakini mimi Yesu nawaambia, na wapendeni adui zenu na mwapende muwaombee wanaowaudhi. Ndiposa akatangulia kusema kwamba akupigae ubavu ama shavu la kuume ligeuzie la kushoto. Akwambiaye uende maili moja, enda maili ngapi? Je, leo adui yako unaweza kumsaidia na sukari? Adui yako unaweza kumpa nguo yako hapa?
Namnunulia mpya hata simpi. Kweli, namnunulia.
Adui yako atamwambia Mungu muue kabisa huyu. Mwangamize kabisa asionekane.
Vita ni vya Bwana. Amen. Vita ni vya Bwana. Haleluya. Kitu ambacho naweza kumwambia tu Mungu ni Mungu nionekanie. Anayekwenda kinyume nami unawajua. Mungu ashughulikie. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Watakao kataa kubadilika Mungu atadili na, lakini si kazi yako kwenda kumnyoshea kidole. Wewe utanijua leo. Wewe utaniona leo. Anasema mpende. Maana hiyo ndiyo karakta ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema ya kwamba 45, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio. Unapotenda yale, umejipatia kibali kuwa mwana wa Baba yako ama mwana wa Baba yetu aliyeziumba mbingu. Maana yeye Mungu muumba hunyeshea mvua wasio haki, walio haki, huangazia jua walio wema, walio wabaya. So hiyo ndiyo karakta ya Mungu, kutenda wema kwa wote. Na ndivyo jinsi ambavyo Mungu atusaidie tutende wema kwa kila mmoja. Inaweza kuwa ngumu kwa moyo wako, lakini nakusihi tu tenda wema. Tenda wema. Tenda wema. Tenda wema. Maana inapofika siku hiyo ama wakati huo itapimwa kwa mizani. Nilikuja nikasoma kitabu cha Ufunuo. Nikasoma ya kwamba siku hiyo, siku hata mimi nilikosa jibu. Siku hiyo kitabu cha uzima wa milele kitabu na vitabu kitabu cha uzima kitafunguliwa na vitabu vitafunguliwa. Nikajiuliza maswali, je, vitabu hivi ni gani? Kitabu cha uzima ni kitabu cha Mwana Kondoo, ni kitabu cha Yesu Kristo, kitafunguliwa. Waliomkubali nani? Hapo kuna vitabu vitafunguliwa. Je, ni vitabu gani hivi vitakavyofunguliwa vingine? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Moyo wako na amani. Moyo wako na amani. Moyo wako na amani. Moyo wako unampenda Bwana. Moyo wako unampenda Kristo. Uko wapi saizi? Uko wapi saizi? Uko wapi saizi? Uko kanisani. Na ukiwa kanisani moyo wako uko wapi? Moyo wako uko wapi ukiwa nyumbani? Moyo wako uko wapi ukiwa madhabahuni? Moyo wako uko wapi ukiwa kazini? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tusimame. Kuna yote angependa kuokoka? Kuna yoyote angependa kuokoka?